Don't be anxious of anything. Don't be troubled. He added again in the book of John chapter number 14. Don't be troubled. In my Father's place there are many mansions. Hapa duniani kuna baraka ambazo Mungu ametengeneza kwa ajili yetu. Na baada ya hiyo jamani, kuna ufalme ambao Mungu anaandaa kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. This world is not our home. Somebody sang, I think it was the Jim Reeves. This world is not my home. Na wakati ambapo uko ugenini, wacha niwaambie kitu kingine. Mmewahi kujua kwamba those people who are aliens in a foreign land, they are well treated than anybody else. Hawa majamaa wanawekako kama kwamba wao wako kwao, wanapewa mapesa tu na wanakaa tu maisha ya kifahari. Muangalie hawa majamaa ambao mnasema kama Masudanese ambao walikuwa wanaishi hapa. Muangalie watu wengine ambao wametoka hapo wakaja hapa kama refugees au aliens. Hawa watu kuna mahali wanataka kupokea misaada. Leo nataka kusema kwamba in this world we are strangers. We are aliens in this world. And therefore, my brother, my sister, your treatment should be special. Mtu aseme amina. Hali ya treatment yako ni ya kipekee, si ya kawaida. Haleluya! Hata unahitaji kutendewa wema kuliko wenyeji, maana hapa sio kwetu. Si Mungu awakumbuke, si Mungu awatendee, si muonekane mahali mlipo. Haleluya! Then verse number 10 of Jeremiah chapter number 17. Verse number 10. I, the Lord, search the heart and examine the mind, to reward a man according to his conduct, according to what his deeds deserve. Hallelujah. Hii ni mzuri hii. Inasemaje katika Kiswahili? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Si Mungu wa neema wakumbuke ya kwamba mkaweza kutendewa mema na akapeleleza mioyo yenu, akajue ni yapi ambayo anawakera, kajue ni gani ambayo imewasinya. Woo! Haleluya! Mimi Bwana nauchunguza moyo. Ingawa hata kabla hujasema chochote, Mungu anakujua. Si mtu aseme amina. Hata kabla hujatamka chochote, Mungu anakujua. Wakati ambapo unapotoka nyumbani ukienda mahali unapoenda, are you aware there are some guards that are surrounding you in privacy? Hawa wa guards ambao wanakulinda, maandiko inasema kwamba kuna malaika. In other words, wewe sio mtu wa kawaida. Mimi nasema kwamba hebu neema za Mungu zikawatosha. Mahali utakapokuwa usihofu na usiogope hofu ya usiku na ya mchana. Mwingine alituhubiria juzi akahubiri juu ya Psalms 121. Na mimi nasema hivi, mwandishi huyu aliandika Psalms 121 alimaanisha, alikuwa anajaribu kupeana tributes za Mungu kuonyesha kwamba huyu Mungu ambaye tunaongea juu yake ni Mungu wa aina gani. Leo nataka kusema hivi ya kwamba wapendwa, kuna Mungu mbinguni ambaye anajua mambo yote. Na mimi nazidi kusisitiza kusema kwamba maisha yetu yako wazi, au ukipenda si Kiswahili gani nitatumia sanifu, ushi kingine kitu ambacho unaona wazi, eh? Kitu na ushi, kitu gani ambacho kingine ambacho unaweza tumia sema kusema kwamba mtu anaona wazi? Yaani kwa lugha nyingine maisha yetu yako wazi mbele za Mungu. Yeye anajua kulala kwako na anajua kuamka kwako. Na anaelewa hata moyo wako kabla hujafikiria, hata hujawaza, hata kabla hujatamka, hata kabla hujachukua hatua tayari ameshajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aha, the Lord search the hearts and examine the mind, to reward the man according to his conduct, according to what his deeds deserve. According to what his deeds deserve. In other words, God is Uzima wa milele. So before you go to heaven, you must enjoy life and enjoy it more abundantly. There will be things that God is going to do in your life. Nawaambia kuna mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Kama kuna mambo unaamua kumfanyia Mungu, fanyia Mungu kwa moyo wako wote. Na kama utafanyia kwa moyo wako wote, nataka nikuambia kwamba Mungu sio mdhalimu. Sio mdhalimu. Jamani, binadamu tunaweza vishiana, lakini Mungu ni wa ajabu. Let me continue. In John chapter 1 and verse number 45. John 1 and then verse number 45. Nasema hivi. Philip found Nathanael and told him, "We have found the one Moses wrote about in the law, and about whom the prophets also wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph." Hapa tunamuona Filipo. I think I will perhaps maybe explain something as I continue. Katika mlango wa kwanza wa Injili ya Yohana imepeana mahali ambapo Yohana Mbatizaji alipoweza kumtambulisha Kristo kama mwanakondoo halisi, the real Lamb of God. Na baada ya hiyo alimuintroduce kwa wanafunzi wake. I mean, aliweza kuwafahamisha wanafunzi wake na akawaambia, yule ambaye nilikuwa ninawaambia amekuja. The Messiah is with us. Wakati walipoambiwa kwamba Messiah yuko pamoja na wao, ajabu ni kwamba maandiko inasema Yesu mara it was the first day, then the second day, and then there was the third day. Katika siku ya tatu Yesu alitokezea na akakutana na mtu ambaye anaitwa Andrea. Andrew was the brother to Peter. Na wakati alipomtokezea, mara waliposikia, maana Yohana aliweza kuwa introduce kwake ati ya kwamba huyu ndio Masihi. Maandiko inasema kina Andrew wakamwambia Yesu, "Mwalimu, wewe unakaanga wapi? Tungetaka kujua mahali unaishi na ili tuweze kuandamana pamoja nawe." Right? Yesu akawaambia, kama mnataka kujua mahali napoishi mnifuate. Haleluya. Hapo ndipo ambapo sasa wanafunzi na disciple wanaanza kuitwa. Hawa kwanza walikuwa ni wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na walikuwa wawili. So waliposikia Yohana amesema kwamba sasa mwenyewe ndio huyu yule ambaye nilikuwa nawaambia, mwana wa Yusufu, kutoka pale ambao wamesema ni Masihi, manake ni Kristo Mwokozi. Maandiko yanasema kwamba wakaachana na Yohana wakamfuata Yesu. Ndio nataka kusema wakati ambapo Yesu anapotaka kukuvutia katika ufalme wake, au Mungu anapotaka aweze kufungulia mafumbo ya ufalme, mpenzi ataacha wengine na atakuja kwako. Hawa majamaa waliachana na Yohana na ndiye alikuwa mkubwa wao, na wao walikuwa ni wanafunzi wake, wakajiunga na dini ya Yesu. Si mtu aseme amina. Baada ya hiyo ndio baadaye maandiko inasema hawa kina Andrew walipotoka kwa Yesu wakaenda kwa ndugu yao Petro, wakaenda wakamwambia, tumepata Masihi yule ambaye ameandikwa katika unabii wa Mose. Eh? Peter naye akatoka pale akaandamana pamoja na ndugu yake Andrew, na mara wakaenda kumtembelea Yesu. Akiwa mbali, anapokuja Yesu akamuuliza, na hajafika bado, ndio atafika, wewe unaitwa Simon?
Sana. So with that, as I continue, I did that deliberately. Naweza hata kueleza juu ya John chapter number 1 verse number 45. Philip found Nathaniel. Baada ya hiyo, hawa majamaa maana wote wamekuja wakiitwa, naye wanaenda wakiitana. Petro aliitwa na ndugu yake Andrea. Huyu naye ambaye ni Nathaniel anaitwa na nani? Na Philip. Na hapa maandiko inasema Philip found Nathaniel and told him, we have found the one Moses wrote about in the law. Ni vizuri kuwa wasomi wa maandiko. Si mtu aseme amina. Hata leo nimesikia neno lililokuwa asubuhi kwa nasema kwamba tumuendelee kukaa katika maandiko na kumngojea Mungu. Hapa maandiko inasema kwamba kwa hilo kenye kimeandikwa. Watu wengi wetu hatujui kenye kimeandikwa. Wengine utasikia unapowauliza watakueleza mambo ya nyimbo. Ati mwimbaji aliimba juzi. Mimi nataka kusema kwamba hauwezi kujua labda mwimbaji aliimba mawazo yake au maisha yake kenye anapitia au masaibu yake, lakini ongea juu ya neno imeandikwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Hata Yesu Masihi ambaye ni Bwana wetu alihubiria shetani akamwambia imeandikwa. Leo nataka tuwe wasomi wa Biblia ili wakati na jambo linapotokea usipotoshwe. Hata kama kutatokea maybe unabii wa uongo au pengine kutakuwa na walimu wa uongo, tayari wewe mwenyewe utakuwa umeiva. Si mtu aseme amina. Maana unajua ukweli. Unajua ukweli. Hallelujah. So Philip found Nathanael and told him, we have found the one Moses wrote about in the law, and about whom the prophets, imagine, hiyo wote wanajua, and about whom the prophets also wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. Wanasema na wanaeleza majina yote kumaanisha kwamba wanataka kuthibitisha na kuonyesha kwamba hawana mashaka. They are certainly sure that they are not mistaken. This is the right person that they have been looking for. Jina la Bwana libarikiwe sana. So hapo naendelea nasema nini? Eh? Nimesema pale God's ways and choices are full of surprises. God's ways and choices are full of surprises. Chaguo la Mungu wakati wowote na maamuzi ya Mungu wakati wote na mshangao. Maana hawa watu wote ukisikia penye ambapo walivyokuwa wanaitwa na ujue watu watabaki wakiwa na mitume 12, si jambo la kawaida. Imagine Jesus never went to anybody. But the Bible is telling us akaja kwa huyu. Huyu ndiye akaja akamchukua huyu akampeleka kwa Yesu. Yesu naye akaja akambatiza huyu, baadaye huyu akatoka akamleta mwingine. Leo nasema situweze kuchukua hii roho kwamba Jumapili ijayo ukaweza kuja na mtu hapa kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama hao walipokuwa wanaenda walikuwa wanashuhudia juu ya matendo ya Mungu. Alafu mtu anasema nataka kuona. Wakati anapotaka kuenda kuona anakutana na Yesu. Hallelujah. Just invite somebody. Sikupei kazi kubwa. Just invite somebody. Leta mtu na mambo mengine umwachie nani? Mungu. Maana Mungu anachukua mahali pake. So hawa waliweza kuwaintroduce watu kwa Yesu, naye Yesu wakija anawafungua na kuwaonyesha wao ni kina nani. In verse number 46 of John chapter number 1. Here are surprises. Verse number 46. Nazareth, sikiza kwenye Nathaniel anauliza. Nazareth, can anything good come from there? Si mtu aseme amina. Nathaniel ameambiwa, hau ndio peke yake nataka tuweze kufikiria juu yake. Wale wengine wameambiwa wakafuata na wakaachana mambo yao. Lakini huyu maandiko inasema kwamba alipoambiwa alitia shaka. Tunaona hapa? Alitia nini? Shaka. Akauliza, do you mean it? Nazareth of all? Ya kwamba kunaweza tokezea kitu kizuri. Mimi Kieleza wewe mwenyewe utajitafsiria. Imani ya dini yangu ilikuwa imenifundisha kwamba mtu hawezi kuokoka akiwa hapa duniani. Na nikawa hardened ya kwamba mimi ni muamini lakini mambo ya wokovu asha. Lakini one afternoon I was invited by another old man ambaye tulikuwa tunakaa naye pamoja na babangu mkubwa. Yeye huyo ndugu alikuwa ameokoka. Amini usiamini, aliniambia hivi, rahisi rahisi. Mwai. Unajua mimi naona wewe kijana wewe unapenda Yesu. Yaani unapenda Mungu. Kuna mhubiri amekuja hapa, ametoka Amerika na ako hapa anahubiri hapa wiki mzima. Na mimi mara kwanza ameanza vizuri kusema mimi napenda Mungu. Nikasikia amenishika. Sasa akaniambia, si tuende tukasikize leo. Mkutano ulikuwa unafanyikaga hiyo Marivibe masaa ya jioni kutoka saa 11 hivi. Nikaenda na mimi nikamwambia nitakuja, tutaenda. Lakini kuokoka siwezi kuokoka. Lakini wacha niwaambie, huyo bwana alifanya kazi yake na akanipeleka kama penye ambavyo Philip anavyokuja sasa kwa Nathan. Na nimesema kinywani mwangu sitaokoka. But let me tell you, mwisho wa ajabu kenye ambacho kilichofanyika ndio mimi nijikute ya kwamba sasa niko na dondoko na machozi, niko pale nikimlilia Mungu, sijui. Na tangia siku hiyo nataka niwaambie kwamba bado nimesimama, nimeokoka. Si mtu aseme amina. Nikisema hivyo sio miaka 2. Inaenda kugonga miaka 50. Usinione hivi, unajua naweza kuangalia kweli pastor. I'm approaching 50 years. Si ya kuzaliwa, ya kuzaliwa kiroho. Mnanielewa? Unajua ilikuwa mwaka gani? Kuna mtu anajua niliokoka mwaka gani? 74. Umekaribia karibia kidogo. Wacha niwaambie. Huyu amekaribia. Mimi nilimpokea Kristo mwaka wa 1976 January. 1976 January. Sijasahau. Nataka niwaambie kwamba kama siku zingine naweza sahau zote, lakini hiyo siwezi kusahau. That is why I'm saying that I'm approaching what? 50 years. Na jamani, wacha niwaambie kitu. Sijatosheka. Sijafika. Sijajua. Wengine tunajua kidogo tunashikwa na pembe. Kiburi, majivuno. Si Mungu atusaidie. Kenye kimeniokoa ni kutokuhesabu miaka ya wokovu na kutokuhesabu mahali nimefika. Kama kuna mambo ya kutendea Mungu kazi, nimetembea maeneo mengi ambayo ningetaja hapa mtashangaa. Na kama hata ni kitabu ningeandika kitabu ungeshangaa. Kweli wewe. But God is good. Na leo naomba Mungu azidi kunipa nguvu mpya. Kina Mwita wakitokezea tunaruka na wao. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo sibanduki haraka. Na ninaomba Mungu anipe nguvu na anipe afya ili niendelee kuwahubiria. Tayari mlango umefunguliwa. Uliposikia imetangazwa mlango umefunguliwa. Daktari, si vibaya kama utaniona wakati mmoja nakuja hapa nikichechemea na nimeshikashika nikamkono kangu naingia nako hapa. Alafu nasema baba askofu ameingia. Amen. Kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya! Ndio niweze kuivisha wengine na wengine waje wachukue hatamu. Na niwaone wakifanya kazi nikiwaangalia. Si mtu aseme amina. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu cha maana kama mtu kuwaona wajukuu wake, watoto na wajukuu na.
And vigorous to take what has been promised. Leo nataka kuamini kwamba mimi sijazeeka, daktari. Kama Joshua na Caleb wameshapata manini na wanasema they are still vigorous. Mimi nawaambia hata karibu hapa tutainua tupe, tunataka kuimprove hapa, tuko na maana neema za Mungu zinatosha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sitaki kuishi kwa sababu nataka kuishi. Nataka kuishi kwa sababu nataka kumfanyia Mungu kazi. Na ninataka kuinua watu ambao wanaweza kuendeleza kazi. Kama Kristo atakawia, tuendelee kumfanyia Mungu kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Yesu akija, basi tutavunja kambi na tutaenda. Asifiwe Mwokozi. Verse number 47. Hiyo 46 imesema na Nazareth, can anything good come from here, from there? Nathanael asked, come and see, said Philip. Verse number 47. When Jesus saw Nathanael approaching, he said to him, here is a true Israelite, in whom there is nothing false. Sikiza. Anaanza kumwanalyze. Nathanael kwanza alidoubt kama kunaweza tokezea kitu kizuri. Lakini sasa Yesu anaanza kumwanalyze kwa mbali. Eh? Sikiza. Eh? Wewe sikiza haya maneno. Verse number 47. When Jesus saw Nathanael approaching, he said to him, here is a true Israelite, in whom there is nothing false. Jesus, nimesema hapa Jesus is all knowing. Hapa kenye ambacho tunachopata ni kwamba Yesu alikuwa ni Mungu because God is all knowing. Sasa hapa jambo la kwanza pale juu sikiza, anakaunta kenye amesema verse number 46. Nazareth, can anything good come from there? Nathanael asked, come and see, said Philip. Verse number 47. Anapewa jawabu. When Jesus saw Nathanael approaching, he said to him, here is a true Israelite in whom there is nothing false. Kenye kilikuwa kinafanya Nathanael aweze kudoubt kama Nazareth kunaweza tokezea kitu kizuri ni kwa sababu huyu alikuwa ni Myahudi. Sasa Wayahudi wakisikia kwamba mahali pale, although nitaeleza, tutajaribu kueleza kenye kilikuwa kinachukuliwa pale, unakuta kwamba yeye hakuamini. Mtu anaweza shukia mahali, anaweza shukia familia, na katika jamii kuna watu wengine ukifuata, unataka kufuata mila zenu na ukoo wenu mahali umetoka, wengine wanaulizanga hawa watu maisha yao penye wanajulikana wanajulikanaje? Kwao je, kumewahi kuwa na wenda wazimu? Je, kwao kumeweza kuwa na walevi? Je, kwao kumeweza kuwa na watu wa ukahaba? Je, kwao kumeweza kuwa na 48. How do you know me? Si hata ukauliza anakujuaje? Mimi nasema kwamba anakujua. Na nimerudia tena anakujua. Hata mimi ananijua. Jina la Bwana libarikiwe sana. How do you know me? Nathanael asked. Jesus answered, I saw you while you were still under the fig tree before Philip called you. Wacha niwaambie, hata kabla hujakuja hapa, Mungu alikuwa amekujua. Hata kabla hujajiunga na ushirika huu, Mungu alikuwa ameshajua. Hauko hapa kwa makosa, na kama kuna boma ambao umeoleka au umeoa, hauko hapo kwa makosa. Si mtu aseme amina. Kama kuna mahali unafanya kazi, hauko hapo kazini katika njia ya makosa. Kama kuna mahali unafanyia biashara, hauko maeneo hayo kwa makosa. You are there by design. Because God foreknew even before you knew yourself. Hata kabla hujaanza kwanza kenye ulianza hapo, Mungu alikuwa anajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda pengine una watoto na wamekugaidi mpaka umefika mwisho, unashangaa, unauliza kwamba gai, shetani gani hii ambaye alitembea kwa boma yangu? Mimi nasema kwamba Mungu anajua na Mungu ana suluhu. Si mtu aseme amina. He has got the answer. How do you know me? Nathanael asked. Jesus answered, I saw you while you were still under the fig tree before Philip called you. Imagine hata kabla hajaambiwa tayari Yesu anasema alikuwa ameshamuona. Alafu verse nateremka pale chini, nimeweka kichwa kingine pale au sub head. God shows the right people and the right time for his work. Mungu alichagua watu wake kwa wakati na kwa kazi yake na katika wakati unaofaa. In John 15 chapter number 16. Sikiza penye Mungu anazungumza pale. Ni Yesu anaongea. John 15:16. You did not choose me, but I chose you and appointed you to go and bear fruit. Si mtu aseme amen. Narudia tena verse number 16. You did not choose me, but I chose you and appointed you to go and bear fruit. Unajua wengine, kuna wengine wanaweza sema kwamba unajua mimi nilikuwa napenda Mungu sana. Ni kwa sababu sijui nililelewa kwa Sunday school. Ni kwa sababu wazazi wangu walikuwa wananipeleka kanisani. God had purpose. God had designed. Hata kama ulianza vibaya, unaweza malizia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana lazima makusudi ya Mungu yafanye nini? Yatendeke au yatekelezwe. Ya, Kiswahili pale kinasema si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. So nimesema kwamba haujaokoka kimakosa, na kama kuna hali unapitia, Mungu anajua. Na maandiko amesema kwamba I like hiyo phrasing ya mwisho ambayo inasema kwamba ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. So in other words, you are candidates. Wewe umekubaliwa kwamba unaweza kuitisha chochote. Wewe umeruhusiwa kwamba unaweza kula katika hiyo kantini ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukienda pale ukichukua kibali chako, wewe unapewa tu chochote ambayo unauliza menu ambayo unataka na unapewa kenye unataka kulingana na menu ya siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Because you have been chosen. Sio wewe umejichagua, umechaguliwa. Si mtu aseme amina. Na mimi on that note, wakati mtu msichana au kijana wanapoana au wanapooleka, hata niulize tu swali. Wale ambao wanakuwa na kibarua kigumu ni wasichana. Na nitawaambia kwa nini. Manake jamaa mwingine hapa anakuja kumdadisi dadisi. Eh? Na wewe hajaruhusiwa kuona. Eh? I like you, you know, I like you. I like you, you know, I like you, the way you are. Eh? By the way, Destruction. It kills me. Okay, sasa yeye ameambiwa hizo mastori zote mpaka anasikia kama anajaribiwa, anasema ai guy, na huyu leo ataniacha kweli? Kama ni hivyo basi ameniambia yote, ameniambia yote, kweli leo anaweza kuniacha. Lakini kumbe mwingine ni mwongo. So nilikuwa nataka kusema hivi, wadada wana imani kubwa, manake wanafuatanga watu hawajui kama ni mwenda wazimu, mwizi, na amekuja tu amempa lugha tu, alafu akamfuata na hajui kama ni nyang'au. Lakini nataka kusema penye ambavyo Mungu alivyofanya ni kwamba yeye, maandiko yanasema kwamba sio sisi tuliomchagua Mungu, lakini yeye alituchagua. Mwanaume amepewa kibali kwamba yeye si yeye uchaguliwa, yeye kuchagua mwanamke, na akishamwendea yeye anampropose. Akishapropose, ndio maana wadada wanajaribiwa, manake si ni binadamu. Akishakuwa wakati ameambiwa magoti, ananiambia, "Aki, are you serious? Hmm? I hope you are not just playing around with me. Eh? Kindly do not play around with my mind." Lakini sasa kutoka pale ndio anaondoka. Mambo ameambiwa atatoka hapo, anasema, "But just give me some time. Also, let me just go and consult. And then after that I'll come back to you." Unafikiri anaenda uko zote kwa nini? Maanake hajaruhusiwa kusoma roho. Yeye kenye anaona ni nje. Na kwa sababu hiyo anahofia asije akadanganywa. Tumesikia wengine wakinoga watu. Leo nataka kusema kwamba hapa maandiko yanatuambia kwamba sio sisi tuliomchagua Mungu, lakini Mungu akatuchagua. Leo nikasema kwamba hata kama mambo hapa nimeendea katika maeneo ya roho, usiwe mwepesi sana. Chukua wakati wako, take your time, consult. Wengine wanasemanga naenda kuomba Mungu. Na si Mungu, si God anaomba. Si God. Kama ni msichana anakuja hapo kama ni wazazi, oye, Mami, imagine kuna mtu hey, hata nashindwa nitaanza wapi. Kuna mtu mwingine nini? Unajua hata nashindwa nianze wapi? Eh? Alafu nini? Alafu anakuja tena yanamwambia kwamba by the way, kuna mtu ambaye ameni approach nani? Eh? Alafu anaogopa kutaja, maana ajui mama yake atasema nini. Lakini baadaye si uniambie. Eh? Baadaye anafungua. Nani? Ikiwa kama kwa mfano ni mtu ambaye anajulikana kwamba ni saitani ya mtaa. Mama sasa hivi anamwambia, "Guy, eh? Kwani umerogwa na nani? Ulikuwa umefungwa macho?" Mimi nataka kusema hivi. Si makosa kuuliza na kutafuta mawaidha na wewe mwenyewe ukiomba. Omba mawaidha na uombe msaada kwa nani? Kwa Mungu. Because God never makes a mistake. Huyu wakati ambapo nilipokuwa namchokoza, simuone hivi. Alikuwa msupu kabisa. Yeah. Sasa akaenda akaambia mama ati kenye kinaendelea. But thank God alienda kwa nyumba watu wameokoka. Madhaa alimjibu akamwambia, ah, huyu kijana hata kama hivyo huenda ikawa hana kazi nzuri, lakini kuna uwezekano kwamba anaweza geuka akawa mhubiri. Leo mimi si mhubiri. So my mother in law nilitabiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na yeye akaamini kenye ambapo mama alimwambia. Na leo naenda ukubali mama alitabiri. Siutikise kichwa kama ni uongo. Haleluya! So leo nasema tafadhali nyinyi wazazi, hata kama ni nini iko, uwe fair because you may not tell. Don't just judge a book by the cover. Kikwetu tunasema kwamba hakuna kijana maskini. Si mtu aseme amen. Hakuna kijana maskini, hakuna kijana maskini. Na kikwetu tunasemanga vitu ni kutafuta kutafutwa. So leo nasema hata kama unapeleleza mtu kutaka kujua background yake na hali yake penye anakaa, lakini unajua kwamba kuna Mungu mbinguni. Na huyo mtu Bado ana Mungu ambaye anamfikiria na kuna Mungu ambaye anamjali. Jina la Bwana libarikiwe sana. So is a child like any other child, is a person as long as the character is not questionable. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile kibaya ni tabia, maana tabia hizo inategemea kama mtu atabadilika au kama hatabadilika. So katika John chapter number 13 verse number 18. John 13:18. I am not talking about all of you. I know those I have chosen. Kumbe kuna uwezekano kwamba watu wanaweza kuwa na hawako. I'm not talking about all of you, but I know whom I have chosen. Wacha niwafungulie kitendawili. Kenye kilifanya Yesu akatumia hao mafumbo, maana katikati ya wanafunzi wake kulikuwa na Judas Iscariot. Inakosa anasema alikuwa mfuasi wake na alikuwa mmojawapo wa wanafunzi wa wafuasi wake, lakini anasema yeye hakumchagua. It was not his choice. Lakini ajabu ni kwamba hii kitu ni kitu ambacho kiliweza kutabiriwa kule mbele. Kwa hivyo ni unabii unatimia. Unatimia. Na mahali pengine hata kuna mahali ambapo maandiko yanasema kwamba heri mtu huyo hangezaliwa. In other words, you could be there for a bad purpose. Si Mungu atusaidie ya kwamba wewe hauko hapa kanisani kwa sababu ya shida au kuja kuvuruga ushirika, lakini uko hapa kwa ajili ya kuendeleza ushirika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hauko hapa kuzima maono, lakini uko hapa kukazia ili maono yaweze kutekelezwa. Mtu aseme amina. Anything contrary to that si chaguo la Mungu. Chaguo la Mungu ni kwamba mahali ulipo uweze kuleta mabadiliko, na mabadiliko utakaoleta iwe kwamba ni positive, not negative. Jina la Bwana libarikiwe sana. Negativity always from the devil. Negativity always from the devil. So if you think what you are doing is right, my brother, my sister, don't allow yourself to fall victim. Usikubali kunaswa. Wewe shika ushikamana na uwe na msimamo juu ya imani yako na mahali umesimama. Si mtu aseme amina. Hallelujah. Kwanza nikimbia kimbia kwa sababu ya muda, nataka nimalizie. Nilikuwa verse what? John 13:18. I am not talking about all of you. I know those I have chosen. Then you go to verse number 49. Verse number 49. Nafikiri tunarudi tena katika John chapter number 1. Eh? John chapter number 1, hii niliingiza tu hapo katikati. Lakini John chapter number 1 verse number 49 inasema hivi. Then Nathanael declared, "Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel." Mtu ambaye aliyesema na akabidi kwamba Nazareth hakuwezi kutokelea kitu kizuri, anaanza kuona kitu kizuri. Mimi naamini kwamba hata kama watu hawaonaki kitu kizuri katika maisha yako, wataiona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna watu ambao hawaamini kwamba watu wako au watoto wako wanaweza kuwa watu, wataona. Haleluya! Kama kuna watu wamebandika watoto wako majina, hayo majina yatabadilishwa. Maana wakati Mungu amekuja, lazima ukweli ujithibitishe. Haleluya! I like this. Huh? Was it John? Okay, 49. Then Nathanael declared, "Rabbi," you know that one means teacher, "you are the Son of God." Tayari ameanza kuconfirm ya kwamba huyu mtoto ni mwana wa nani? Wa Mungu. Alafu anasema you are the King of Israel. Amempa majina yote ambayo anastahili kupeana. Namba moja ni mwana wa nani? Wa Mungu. Alafu ya pili anasema yeye mfalme wa nini? Na Yesu alijaribu kuitwa hiyo, alikataa. Na hata alishitakiwa, alikuwa anashtakiwa kwa ajili ya hiyo. Kwa sababu ni kwamba alikuwa ameshtakiwa kwamba ameweza kuassume ya kwamba yeye ndio mfalme wa nchi, whereas kuna mtu ambaye anatawala katika mahali pale. Lakini yeye alikataa. Hata walipokuwa wanamhukumu, alipoulizwa alisema umesema. Ili useme ni yeye amesema.
Mtu aseme amina. Wewe ni chaguo la Mungu. You are choice of God by choice. God has designed, he has purpose. Woo! Kaiba. Yaani mimi hapa niko hapa, mimi ni kitoto cha Mungu. Eh? Watoto kwa Mungu. Watoto kwa Mungu. Hao ni Wakongo wanasemanga watoto wa Mungu. Mimi nasema hivi. Juzi nilikuwa nikiwafundisha wengine mambo ya kwa nini tuweze kuwa na dialogue katika hali ya imani na jamii ya wa imani. Mara zote huwezi kujua kwamba ni kazi gani Mungu amefanya ndani ya mtu. Tunaelewana hapo? Unaweza kudharau mtu, kumbe huyo mtu ndio Mungu ameweka hapo kwa ajili ya kusudi fulani. Lakini wewe unamwangalia na macho ya nje na Mungu anamuona kwa ndani. Haleluya. Ndio maana tulianza na Yeremia kwamba hakuna kitu kinakanyika moyo wa mwanadamu. Lakini Mungu anasema mimi huchunguza na hata mawazo yote. Leo nataka kusema kwamba Mungu heri akufahamu wewe, heri akujue wewe, na niwaambie kitu kingine. Wakati ambapo Daudi alipokosea kwa kuhesabu watu wa wana wa Israeli, na akawa kwamba wameanza kupigwa na Arabu, maandiko yanasema aliulizwa aseme kana kwamba anataka kuangukia katika mikono ya wanadamu au katika mikono ya Mungu. Alisemaje?
Heri anguke katika mikono ya Mungu.
Haleluya! Maana Mungu ni mwingi wa rehema, lakini mwanadamu akiamua kukunyonga atakunyonga kabisa, na asema wacha kaishie kaingia kakiendanga, lakini nasema kwamba kama uko mkononi mwa Mungu hautaangamia. God will protect you, He will restore you, and you become somebody. Hallelujah! Woo! Ndio maana ukikuta kwamba kama ni wanadamu, huyo ni mlevi, achana naye, huyo ni mvutaji wa bangi, huyo ni kahaba. Let me tell you, Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Mungu ana uwezo wa kufanya kitu kibaya kiwe kizuri. Leo hii bado tuko katika meza mfinyanzi na hatujaumbika, tunaumbwa. Kwa hivyo leo naweza kuniona kwamba niko kombo, lakini baadaye mambo yatabadilika. Kama wewe ungekuwa wakati wa wanafunzi wa Yesu, haki ungemwambia Yesu, huyu mtu kwetu wachana naye, kimbelembele kingi, na asimamie maneno yake. Akisema hivi leo anasema hivi, na kisha baadaye kesho amebaduka. Lakini wacha niwaambie, baada ya Yesu kufa, maandiko inasema kwamba Petro aliwaambia wale wengine, twende tukafue samaki, maana hiyo kitu alizoea. Lakini ajabu, wakati Yesu alipofufuka, alipotokezea wale wanawake, maandiko malaika wakati walipokuja, maandiko inasema kwamba ati maandiko yanasema kwamba nendeni mkawaambie tukutane Galilaya kama jinsi ng'ambo ya Galilaya kama jinsi ambavyo tulivyokuwa nimewaagiza, na pamoja naye Petro. Huyo ambaye anaonekana kama ni mdhaifu, ni mnyonge, kumbe Mungu bado anaona kwamba anaweza. Leo hii inawezekana kwamba wewe umelemewa na umeshindwa, lakini Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Hata kama ni masomo yamefika kiwango kwamba wakati mwingine unasikia kwamba haingii, yanawezekana inaweza ingia. Na mahali ambapo Mungu anataka kukupeleka atakupeleka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe umeambiwa kwamba huyo hata biashara, sijui ni biashara gani anaweza. Amejaribu hii, akajaribu ile, na yote inanoa. Mimi nasema God's timing is coming and God's timing is the best. Na Mungu akija utashikwa na mshangao. Maana yale Mungu anaweza kufanya hakuna mwanadamu anaweza kufanya. Mtu aseme amina. Haleluya. Woo! Wanasema mui huwa eh?
Mwema.
Mui huwa mwema.
Mwema.
Anyway, Kiswahili najaribu kujifundishanga, lakini mimi si mwenyewe sana. Mui huwa mwema kwa lugha nyingine ni kumaanisha kwamba hata kama huyo mtu alikuwa hawi, lakini inawezekana mema. Ndio nasema kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. With God all things are possible. Wow. Yeah? Jesus said, you believe because I taught you. I showed you under the fig tree. You shall see greater thing than that. Let us now see the observation as I go to summarize. Observation. Nazareth was despised By the Jews because a Roman army garrison was located there. Inadhaniwa Nazareti iliweza kushukiwa na Wayahudi kwa sababu kulikuwa na kambi ya jeshi katika lile eneo. Wale ambao wanaojua au ambao wamekaa mahali ambapo kuna kambi za jeshi, eh? Unajua kuna vituko ambavyo vinakuanga. So uhalifu mwingi, unajisi, watu hapo hawana tabia, eh? Watu utakuta kwamba ni watu tu ambao wamejiweka ovyo ovyo na vituko vituko, eh? So hapa tunaona kwamba Nazareth, wazo ya kwanza ni kana kwamba Nazareth was despised by the Jews because a Roman army garrison was located there. Na ujue kwamba hawa wanajeshi wa Kirumi ndio walikuwa wanawatesa Wayahudi, maana walikuwa wamekuja wakacolonize Uyahudi. So Mrumi alikuwa katika utawala na wanajeshi wake. So Myahudi alidharau hiyo maeneo, maana wale waliokaa mahali pale si watu wenye sifa nzuri na ni watu ambao hawakuwa sawa sawa. Na niongeze kitu kingine katika hiyo hiyo, si mnajua mambo ya Cornelius in Acts chapter number 10, eh? Maandiko yanasema kwamba Cornelius alikuwa ni mkuu wa kikosi cha Warumi, lakini kando na hiyo vile vile Mungu alimchagua katikati yao, na maandiko yanasema kwamba maana alikuwa anamuomba Mungu, baadaye maandiko yanasema kwamba Mungu alimtokezea na baada ya hiyo akaokoka pamoja na nyumba yake. Mimi nataka kusema hata kama katikati ya ubaya kuna ubaya, bado kuna kizuri ambacho kinaweza kutokezea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Don't just judge wholesale. Hata kama ikiwa kwamba kuna mambo ambayo unaona katika eneo fulani, usiseme kwamba hapa hakuwezi kutoka kitu. Mtu aseme amina. Hata mtu, kuna wengine, wacha niwaambie, wana mawazo mabaya sana juu ya kanisa hili ambayo liko mahali hapa, lakini nataka kuambia kwamba watashangaa. Kenye Mungu ameanzisha hana budi atakamilisha. Huyu Petro ambaye alikuwa ni mwenye kurudi nyuma, backslider, are you aware that he became now the spokesperson wa kanisa la Kristo baada ya Yesu kuondoka? He was the first evangelist. Yeye ndiye alisimama mbele ya watu, watu zaidi ya watu 3,000. Akawaambia, jamani, sio kama mnavyofikiria, mnavyodhania. Hawa watu mnaoona hapa si hawajakunywa mvinyo. Kungaliko bado ni mapema, ni saa 3 asubuhi. So mkiona wale ambao wanakunywa pombe hapa asubuhi asubuhi, mwambie wamepotea. Pombe inakunywa jioni wakati watu wamemaliza kazi yao, lakini msiende kunywa. Mimi nawaambia hivi, jina la Bwana libarikiwe sana. Petro akakaribia akasema, hawa jamaa si walevi, maana ni asubuhi, bali ni ahadi ya Mungu ambayo inatekelezwa kama jinsi ambavyo Mungu alivyonena kupitia katika nabii Joel, katika mlango wa pili, ya kwamba itakuwa siku ya mwisho hawa watu watamwagiwa katika juu ya kila mwili watamwagiwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Wakubwa kwa wadogo. First sermon baada ya Yesu kuondoka. And after that he became the bishop of the church of the time. Yeye na Yakobo na Yohana. But Peter was the key man. Mimi nataka kusema kwamba hata kama kwamba watu wanaona leo ni kama huna kitu, hata kama watu wanaona kwamba hakuna jambo unaweza tekeleza, tomorrow you may become a great pastor more than I am. Kuna uwezekano ukaweza kuwa wewe utakuwa apostle mkuu ambao utakayetoka sasa, maana mimi sijaweza kutoka nje, ambao utakaotoka hapa na uende katika nchi za nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hallelujah. With God all things are possible. Then what follows there? Observation number 2. It was speculated that they had poor reputation in morals and religious background. Narudia tena. It was speculated that they had poor reputation in morals and religion background. And then that resulted to unfair judgment from the Jews. So that is why, because Nathaniel was from neighboring hometown, wao walikuwa kinyume chao. Kama mtu yuko hapa Karen, Daniel was from neighboring hometown. Kwa hivyo wakilinganisha kope, eh? Yaani una mtu yuko neighbor hapa ni kama Muthaiga na Mathare, eh? Ni kama Kibera na Karen ambayo iko hapa karibu, eh? So unajaribu kulinganisha, unaona kama kwamba haiwezekani. Lakini Mungu akitaka kuinua mtu, anaweza inua mtu kutoka popote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eh? Ama mwingine ni kabila. Ah, hiyo kabila ni ndogo. Oh, kabila sijui nini. Tumesikia hizi siasa za mlima. Ndio hapa hakuna mlima. So nasema hivi, hawa watu utakuta kwamba ile siasa zote zinaendelea ni watu wakijaribu kulinganisha. Lakini Mungu haangaliagi hivyo. Mimi nataka kusema kwamba wakati Mungu anataka kufanya yale anafanya, me I say this. At times God uses even crisis when he wants to fulfill his mission. Mungu akitaka kutimiza makusudi yake anaweza fanya kufurugwe.
Yes.
Na ukishafurugwa, kumbe Mungu anataka ni pita. Ndio achomokee maana hapo inaonekana. Leo nataka kusema kwamba Mungu atasababisha jambo ili kwamba wewe uonekane. Hata kama utabulikani, Mungu afanye ukuweze kukubalika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama watoto wako hawatambulikani, waweze kutambuliwa. Aha. Sikiza hapa. The other side is that how God appoints people. Huh? Jaribu niende haraka ndio niweze kumaliza hii kitu. How God appoints people. In 1 Samuel chapter number 16 verse number 1. In 1 Samuel chapter number 16 verse number 1. 1 Samuel chapter number 1 B. 1 Samuel chapter 16 verse 1 B. Neno hapa linasema, fill your horn with oil and be on the way. I'm sending you to Jesse of Bethlehem. I have chosen one of his sons to be king. Mtu aseme amen. Hiyo B yake inasema nini? Ya, sio pale. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Anyway, mimi nilikuwa nataka kusoma B, lakini wacha nianze tu penye iko, maana iko complete. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ha? Sasa hapo ndio maana nilikuwa nasema B. Ijaze pembe yako mafuta, uende nami, nitakupeleka kwa Yese wa Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Si mtu aseme amina. Kumbe Mungu anaweza tumana kwako hata kama watu hawakujui. Maana hapa amekataa Sauli. Sasa maandiko yanasema ndio anamwelekeza Samueli. Anamwambia nenda katika Bethlehem, na katika maeneo hayo utaweza kukuta katika mji ule boma ya mtu ambaye anaitwa Jesse. Eh? Na ukiingia huko, maana pia alikuwa na wasiwasi asije akaonekana anafanya hiyo maneno hapo angamizwe. Aliuliza na nikionekana huko Sauli akisikia niko huko sitauawa. Aliambiwa wewe sema tu kuna kafara fulani ambao umekuja kufanya hapa, na baada ya hiyo ukishaingia huko umwalike nani? Umwalike Jesse.
Na wanao.
Jesse na wanao. Mungu si mjinga, na Mungu pia si God of confusion. Mungu akikuongoza mahali atakuongoza mahali ambapo atakuwa ametengeza njia. Si mtu aseme amina. Yaani kama Mungu amefungua mlango, mlango unakaa wazi. Na wewe utapita kila mahali watu wakikuangalia na macho. Alafu wanaulizaga na huyu amepitaje na amefikaje hapa? Haleluya. Sikiza. Fill your horn with oil and be on the way. I'm sending you to Jesse of Bethlehem. I have chosen one of his sons to be king. Mimi nataka kuamini kwamba kama wewe una watoto, Mungu amewawekea baraka zako. Na kenye Mungu amewawekea hakuna mtu anaweza zuia. Na wa majira akifika Mungu ataamurisha. Na akiamurisha itatekelezwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hii inanitia changamoto. I have chosen one of his sons to be king. Wewe umezaa, umesomesha, umelea. Haujui kama mtoto atapata kazi au atapata kazi. Haujui kama ataoa au hataoa. Hujui kama ataoleka au kama hataoleka. Mimi nasema chaguo lake ni la Mungu. Na majira akifika Mungu ataashiria kilicho chake. Jina la Bwana libarikiwe.
To do. You are to anoint for me the one I indicate. Mtu aseme utamwagia mafuta yule chaguo langu.
Ile chaguo langu.
Chaguo la Mungu ndio linafaa. Na Mungu akishagua hakuna mtu atasema la. Kama Mungu amekuthibitisha umethibitishwa. Kama Mungu amekuinua amekuinua. Haleluya. Wangapi tulikuwa nao kule Athi River? Unajua hata naangalia hii kitu. Mpaka watu wote walishikwa na mshangao. Nakumbuka daktari akiniambia kwamba by the way Bishop, you looked nervous. Hey, I was nervous and with reasons. Na alitangazwa mbele ya watu na mimi ndio mtu wa kwanza katika kikao hapa na nasimamishwa kule mbele. Na wazee wote wa kanzu na pepa yote, maana hapo ndio pepa ilikuwa. Wote wamekuja wanizunguka. Nilikuwa najiuliza gani? Ni mimi au ni mtu mwingine ambaye imefanya wale wazee wameruka huko kote wanakuja hapa. Alafu bishop mkubwa ameshika pembe inakaa kama hii microphone yangu imejaa mafuta ndani. Anakuja anaekelea hapa kwa kichwa. Unajua niko naangaliaga tu, naonaga tu na ninaona kile kinatendeka. Lakini sikujua ilimwekea kwa kichwa kabisa. Ilinionyesha na ifika hapa kwa kichwa nikaenda nyumbani nikajua hapana, siwezi kukaa namna hiyo. Naisikia bado. Mimi wacha niwaambie. Majira macho ambapo Mungu ameweza kuweka na ameamua. Si mtu aseme amina. Mungu akisema leo ni leo. Mungu akisema leo ni leo. Ni leo. Na kama si leo ni sasa hivi. Nenda. Yule ambaye atakayekuonyesha mwagia mafuta. Na mwenye anaambiwa aende akatafutwe hana habari. Na mwenye ambaye anaambiwa kwamba ataitwa hana habari. Imagine maandiko yanasema kwamba walileta majamaa wale wa ndugu zake wakubwa wakubwa. Haya.
Watu wenye nyama
Kina Eliabu ndio walikuwa wanapigana vita. Ndio walikuwa kule mstari wa mbele wakienda kupigana kina Goliath. But let me tell you, hao wote wako chaguo la Mungu. Anaulizwa kuna kengine nyama tu. Kuna kengine tu kule ambaye kako malishoni. Kaletwe. Na hakuna jambo ambalo litaendelea hapa mpaka akuje.
mpaka
Mimi nasema kwamba wakati majira yako yatakapofika, Mungu atasimamisha mambo yote ili wewe utendewe haki. Haleluya! Na haki yako itang'aa kama mchana kutwa. Hata kama umeishi katika mambo ya kunyongeka, maisha ya uchochole, maisha ya kudharauliwa, maisha ya chini, wakati wako unakuja. Kaa pale na usibanduke, ngoja wakati wa Mungu. Imagine David yako kule tu. The Bible says yule ambaye alikuwa mchungaji wa Israeli ambaye Mungu alitoa katika malishoni. Haka kakiona mnene mpaka kanachukua na mawe. Kako huko kwa kichaka kanaendelea kulisha. Wanaangalia sikanyaga hiyo. Naona kanaendelea kutupatupa. Alafu anaona ndugu yake ndio anakuja hapo. We, unafanya nini? Si unamjua kuna nani, kuna nabii amekuja kule nyumbani. Twende haraka. Anashangaa kanaitwa nini? Hata sijui onyesha mbuzi na nani. Kakaenda. Mtu aseme amina. Wakati kalipokuja, maandiko inasema kwamba Roho wa Bwana akanena akasema ndio huyu. Yeah. Huh? Sikiza. The one I indicate I have rejected. Eh? The one I indicate, I have rejected him. The Lord does not look at the things man looks at. Man looks at outward appearance, but the Lord looks at the heart. Si mtu aseme amen. Tulianza kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, lakini Mungu hupeleleza nini? Moyo na mawazo. So hapa maandiko inasema kwamba tayari Mungu amenena, man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Verse number 12. He sent and had him brought The one. Mimi nasema kwamba you are the one. Mungu kama amekuchagua wewe ndio chaguo lake. Na kama Mungu ameamua kuwamwagia mafuta, basi wacha mafuta yateremke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Mungu akisema ndio, hakuna anaweza sema la. Mungu akifungua mlango, hakuna anaweza kufungua. Akifunga mlango, hakuna mtu anaweza kufungua. Na akifungua, hakuna anaweza kufunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na akibariki, hakuna anaweza kulaani. Mwambie nataka kuharakisha nimalizie. Summary. Ninaposema summary sasa ni ya mwisho hapa. Don't let people's opinion about you demoralize your focus and faith in God. Don't let people's opinion about you demoralize your focus and faith in God. Summary number 2. Your future and destiny is in the hands of God. Your future and destiny is in the hands of God. Summary number 3. Don't base your judgment on the past. Usije ukajiweka katika tu mambo yale ambayo yalifanyika huko au kenye kinasema kilifanyika kule mbele. Unajua nilifanya hata wakati fulani sijui nilijikuta nimefanya, sijui wakati fulani nilikuwa nakaa katika hali hii. Hiyo hali isikuzuie kufikia malengo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aha. Summary number 4. Don't allow your background mix you up. Yaani hali zako zinaweza kukanganya na ukaona ni kama kwamba hufai. Na ujidharau na ujidharau kabisa. Na hapo ndio mtu anafika, unakuta wengine kama wanaenda kunywa hata kama ni mambo ya mapombe, bangi na kadhalika. Manake amejikosea maana. So kutoka pale anasema liwe liwalo, kama nikufuata nikufa, sina haja. Aha, summary number 5. 2, 3, 4, 5. Number 5. Just remain focused. Trusting God in whatever you do in life. Kaa ngangari na ukuwe na msimamo uliothabiti. Ukimwamini Mungu juu ya maisha yako. Summary number 6. Surrounding or present should not determine your future. Yale mambo ambayo yanakuzunguka yasiweze kuwa kwamba ndio yataamua hatima yako ya baadaye. In Matthew chapter number 6, verse number 34, because I'm saying I'm summarizing, so I'm a bit faster. Matthew 6:34. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Hiyo ni Mathayo 6:31. Usijisumbue kwa jambo lolote, maana kesho itajishughulikia yenyewe. Each day has enough trouble of its own. Kila siku yatosha kwa mambo yako. Leo hii kama mambo si sawasawa, nakwambia mambo mazuri yanakuja. Kilio ni wakati wa usiku, lakini furaha za shangwe ni asubuhi, na zinaanza asubuhi na alfajiri na mapema. Wakati kunapopambazuka, mambo yako yatabadilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Second Chronicles chapter number 15, verse number 7. Second Chronicles chapter number 15, verse number 7. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 15 aya 7. But as for you, be strong and do not give up, for your work will be rewarded. Si mtu aseme amina. Kiswahili kinasemaje hapo? Aha. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Hiyo Kiswahili kigumu na ijara, lakini Kiingereza hapa chasema, eh? But as for you, be strong and do not give up, for your work will be rewarded. Mtu aseme amina. Verse number 8 of Second Chronicles, chapter number 15. When Asa heard these words and the prophecy of Azariah, son of Obed, the prophet, he took courage. Mimi nasema leo farijika katika jina la Yesu. Pokea faraja katika jina la Yesu. Neno hili likakutia moyo katika hali ya kuongojea wakati wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. And then Finally, in Ecclesiastes chapter number 7 verse number 8. Ecclesiastes chapter number 7 verse 8, hiyo ya mwisho. The end of the matter is better than its beginning, and patience is better than pride. Narudia tena. Wagwita alikuwa kwa Kiswahili. Ecclesiastes chapter number 7 ni mambo ya Mhubiri 7 na aya 8. The end of the matter is better than its beginning. The patience is better than pride. Eh? Ecclesiastes. Okay, very good. 7:8. Inasema heri mwisho wa neno au mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. So leo namalizia kwa kusema tumngojee Mungu kwa subira na kwa